E bana, TFF wametoa kanuni mpya kuelekea mechi ya ngao ya hisani ambayo wote kwa kipindi cha nyuma tulikuwa tunaona inachezwa kama league tournament ambapo inazikutanisha timu nne, kwa maana ya timu ambayo inakuwa bingwa upande wa kombe kwa maana ya NBC Premier League, lakini pia timu ya pili yake, lakini pia timu ya tatu na ya nne kama tu timu ambayo itakuwa imechukua kombe la FA itakuwa ndani ya hizo timu. Sasa this time around TFF wamerudi tena kwenye mfumo wa zamani ambapo ulikuwa unasema timu ambazo zitacheza ligi hiyo au zitacheza mechi hiyo ni timu mbili tu, kwa maana ya bingwa wa ligi kuu lakini pia na bingwa wa FA. Ila kama bingwa wa ligi kuu ndo bingwa wa FA, basi mshindi wa pili kwenye ligi ndiye atakutana na bingwa. Kwa hiyo itachezwa mechi moja tu kama ilivyokuwa awali. So kama ishakuwa hivyo, kwa manake sasa ni rasmi, Yanga na Simba watacheza mechi moja ya ngao ya jamii mwaka huu. Sasa kwa Azam na Singida Black Stars bado wao watatolewa, kwa maana hiyo hawatahusika kwenye tournament hii. So itachezwa mechi moja tu kama ilivyokuwa inafanyika zamani. Kwa hiyo dabi bwana, dabi imewadia. Dabi ya Kariakoo inaenda kuchezwa tena kwenye mechi ya ufunguzi mapema tu. Watu wataanza kukataana mjini, watu wataanza kuruka tena maana wote tunajua dabi inakuja na mambo mengi, ni vitu vingi sana ambavyo vinatokea pindi ambapo mechi ya dabi inachezwa. So hichi ndicho ambacho kitaenda kutokea kwenye ufunguzi wa mechi ya ngao ya jamii. Na ukiangalia usajili unavyoenda, utaona timu zote mbili hizi zinaonekana zimejipanga kweli kweli kuelekea msimu ujao. Kwa maana gani? Ukiangalia sajili za Simba zinakuonyesha kabisa ni jinsi gani ambavyo wapo serious, yani more than serious. Ni jana tu wametoka kumtambulisha mchezaji mwingine ambaye ni wa viwango vya juu pia naye, wote tunajua naye ni wa viwango vya juu sana, ambaye pia wamemsajili huyu, yeye anaitwa Nabi Kamara. Huyu yeye tunaambiwa huko Guinea alibatizwa jina la Messi la Poruga. Sio tu alibatizwa kwa bahati mbaya, hii ni kutokana na uwezo wake wa kucheza mpira kwenye maeneo finyu. So huyo ndo Nabi Kamara ambaye amesajiliwa huko Simba jana. Lakini pia Yanga wote tunajua usajili walioufanya msimu huu, japo usajili ambao mimi naweza nikakiri mbele yenu ni usajili wa Mohamed Doumbia au Momo Doumbia. Hii ni mashine ya kusaga na kukoboa, niamini mimi, anaufanya mpira kuwa kazi rahisi na ni ndoto ya kila nambari 9 Tanzania kucheza timu moja na huyu fundi kwa maana ya Mohamed Doumbia, kwa sababu striker wote au nambari 9 yeye anakuwa na uhakika wa huduma kupata mipira miepesi ili kuweza kuweka kambani. So hiyo ndo ambayo inawavutia mastriker wengi kucheza na huyu fundi wa mpira kutoka Cote d'Ivoire kwa maana ya Momo Doumbia. Kwangu mimi ukiniuliza, huu ndo usajili bora bora wa msimu, sio Yanga tu, wa msimu mzima kwa timu zote zilizosajili. Kwa sababu gani? Watu wataniuliza sana au watu wataliwaza sana jina la Pacome, lakini pia Mpanzu ambao wengi tunawajua walicheza previous season walichokifanya. Lakini binafsi mimi nakuambia hili jina la Doumbia litaimbwa sana sana sana. Lakini kwa kuacha kidogo maneno, tuache kwanza, muda utaongea wenyewe. Tusubiri kuona maajabu ya huyu fundi wa Cote d'Ivoire wa kuitwa Mohamed Doumbia aka Momo Doumbia, mashine ya kusaga na kukoboa. So ukiziangalia hizi sajili na ukiendea mechi hiyo ya dabi ya Kariakoo, ndipo utakuja kuniamini mimi kwamba hii mechi inaweza ikaja kuwa ni mechi nzito kidogo. Inaweza ikaja kuwa ni mechi ambayo kwanza itaamua watu wabaki, wengine waamini wachezaji wao ambao wamewasajili, au ndo watu tuanze kukatana mapema mjini hapa, maana shughuli itaonekana mapema sana. Na sajili zimefanyika, kila mmoja yupo ambako anaona ni sehemu sahihi ya kujifua. Simba mapema tu walienda zao Egypt, walikuwa Ismailia huko ambako wanajifua, lakini pia walicheza mechi moja ya kirafiki, walishinda mechi hiyo walishinda goli 2. Lakini Yanga wao walifanyia mazoezi yao mwanzoni kabisa, walianza kufanya mazoezi yao wakiwa Avic Town ambako ndo sehemu yao ya kujidai. Lakini this time around tunavyoongea, ninavyokupa hii taarifa, Yanga wapo Rwanda na leo hii wana mechi. Wanaenda kucheza na Rayon Sport ya huko nchini Rwanda, ambao ni mwaliko maalum Yanga wamepewa na Rayon Sport kwa ajili ya kwenda kucheza mechi hiyo. So Yanga pia tusubiri tuone ni kipi ambacho watakipata kwenye mechi hiyo na ni wachezaji wa aina gani tutakao washuhudia msimu ujao, kwa maana leo ndo naamini wachezaji wapya wengi wataenda kuonekana, au akina Conte, lakini pia akina Mohamed Doumbia, akina Kouma, lakini pia akina Andy Boyeli, lakini pia akina Ekua, Celestine Ekua, wote hao tutaenda kuwaona ni jinsi gani ambavyo wataklik na kikosi cha Yanga na kuweza kuwapa matunda yale ambayo wanayanga wamekuwa wakiyaota au wamekuwa wakiyawaza siku zote na kwenda kuipambania nembo ya klabu hiyo. Hii leo hii majira ya saa 1 za jioni ndipo hiyo mechi itachezwa kwenye uwanja wa uko Rwanda, nchini Rwanda. So tusubiri tuone ni nini ambacho kitatokea, lakini hii haitaleta tathmini pia ya moja kwa moja kwamba huu uwezo ambao tutauona kwenye mechi ya leo kati ya Yanga na Rayon Sport ndiyo itatupa majibu ya mechi ya siku ya ngao ya jamii. Hapana, mimi naamini kuna vingi ambavyo vitaenda kufanyika na ambavyo vinaweza vikafanya vitu vikabadilika kabisa. Lakini pia Simba huko wanaendelea kujifua na tunaambiwa Ismailia wameshamaliza project ambayo walikuwa wanaifanya pale. So this time around wanahama mji tena huko kwa nchini Egypt na kuelekea mji mwingine ambako pia wataweka kambi na kucheza mechi za kirafiki. So unaona ni jinsi gani ambavyo Simba wako serious na wenyewe na msimu ujao. Na wachezaji wao nguli ambao wamewasajili this season, unapomzungumzia Soa, Jonathan Sowah, hakuna ambaye hajui uwezo wake na kile ambacho anakifanya. Na juzi kwenye mechi ya kirafiki alifunga goli zuri sana, kokota mpira enzi za Mayele, najua wengi mkikumbuka magoli aliyokuwa anafunga. Sasa ndo huyu Soa ambaye sasa hivi yupo Simba Sport Club, alifunga goli zuri sana. Lakini pia Bajaber naye pia alifunga goli. Hao wote ni wachezaji wapya ambao wamesajiliwa na kikosi cha Simba na wameanza kuclick. Unaweza ukasema hivyo, wana click kwa ajili ya msimu ujao. So hayo ndiyo ambayo tunatarajia kuyaona kwenye vikosi vya Simba na Yanga kwenye mechi hizi ambazo wao wanajiandaa na msimu ujao, lakini pia kuelekea mechi ya ngao ya jamii ambayo itawakutanisha majiant hawa.